Bwana Yesu asifiwe, ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light asubuhi ya leo. Naomba niwakaribishe katika kipindi hiki na Mungu wetu aweze kutuhudumia tena na kusema na maisha yetu kama ambavyo tunayo kiu ya kupokea kutoka kwake tena asubuhi ya leo. Mimi ni mchungaji Eliab Sentozi kutoka Gilgali. Naomba tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mstari wa 14 mpaka wa 23. Biblia inasema, Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi mtabainika kwa njia hii, aishivyo Farao hamtoki hapa asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo. Mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na ninyi mtafungwa hata maneno yenu yahakikishwe, kama mna kweli ninyi. Kama sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi. Akawatia wote gerezani siku tatu. Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njia ya nyumba zenu, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu. Hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Rubeni akasema na Ruben akajibu akawaambia, sikuambia nikisema msimkose kijana, wala hamkusikia? Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Wala hawakujua kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema kwamba subira inafunua uongo uliofichwa. Subira inafunua uongo uliofichwa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Mara kadhaa watu hupenda kuficha. No, kama wamefanya mambo yasiyostahili hupenda kuyaficha, hupenda kuyafanya kwamba watu wasijue, hutumia namna wanavyodhani wataficha kwa uongo, kwa kuonyesha kwamba hawajafanya chochote wala hawajakosa kwa lolote, na kujifanya kana kwamba wao ni wema na hakuna chochote kibaya wamefanya. Na kwa sababu hiyo watu wa jinsi hiyo hujiaminisha kwamba haitakaa ijulikane kwamba hicho walichokifanya wamekifanya. Huo uovu ambao wameufanya wanaamini haitakaa ijulikane kwamba wameufanya, na kwa hiyo wanatengeneza namna za kuficha na mbinu mbalimbali za kuficha. Lakini nataka kusema chochote ambacho mtu anajaribu kukificha ni duniani. Dunia haina mahali pana siri, kwa sababu kila mahali pako katika macho ya Mungu. Anaficha vitu ambavyo viko kwenye macho ya Mungu, anaviona. Anaficha habari ambayo wakati inatendeka Mungu alikuwa anaitazama, na pale ambapo alipeleka kuficha Mungu aliona na anapaona. Kwa Mungu huwa ana utaratibu wa kufichua kwa mapema au kwa kuchelewa. Mungu ana majira anayoyajua kwamba lililofichwa litafichuka. Inawezekana ni kwa muda mfupi au kwa kupita muda mrefu, kulingana na kusudi lake yeye mwenyewe. Lakini jambo lolote lile litafichuka. Hila inayofanywa kwa siri itafichuka. Uovu unaofanywa kwa siri, hata kama mtu angejifanya aonekane haihusiani na jambo kama hilo, bado itafichuka, bado itajulikana. Uongo uliosemwa mahali na lakini ukweli unajulikana, au ukweli unakuwa kama umefichwa, bado kuna siku ukweli utafichuliwa na uongo pia utajulikana. Jambo kama hilo haliepukiki, Lipo katika kanuni za ulimwengu wa roho, lipo katika kanuni za uungu. Hakuna uongo unaofichika siku zote, wala hakuna haki wala kweli ambayo pia itafunikwa siku zote. Ndio maana Yesu akasema yaliyofanywa katika vyumba vya ndani vya kulala yatahubiriwa juu ya dari. Ndivyo Yesu alivyohubiri. Yale ambayo watu wanadhani ni siri, wameyafanya ni mabaya, ni maovu, wameyanena hata vyumbani. Yesu anasema kuna siku yatahubiriwa juu ya dari, maana yake yataanikwa, yatawekwa hadharani. Kwa ni swala la muda tu, ni swala la wakati. Na kwa hiyo kama unaishi au kwa namna fulani unahusiana na mtu ambaye katika namna fulani hufanya maovu anayoyaficha, na wewe unakosa raha kwa sababu hizo, wala usikose raha, wala usiwe na pressure, yani usiwe na mahangaiko. Jambo moja linajulikana kwamba subira na wakati hufunua uongo uliofichwa na hudhihirisha kweli ambayo imefunikwa. Hilo ni jambo ambalo ni lazima litakuwa, ni lazima litakuwa, maana hiyo ni kanuni ya kimungu, ni kanuni ya kiroho. Hakuna watu waliwahi kufanikiwa kuficha uongo milele na kufunika kweli milele. Haijawahi kutokea wala haitatokea. Habari nimemaliza kusoma sasa hivi ni kijana mmoja anaitwa Yusufu, mtu wa haki na mtu wa kweli, ambaye ndugu zake hawakumpenda kwa sababu hiyo. Wao hawakuwa watu wa haki wala hawakuwa watu wa kweli, na kwa sababu hiyo walimchukia kwa sababu hizo. Lakini siku moja Yusufu Mungu alimpa ndoto ambayo iliwaashiria atakuja kuwatawala, atakuja kuwa mkubwa juu yao. Kwa hiyo hiyo ikasababisha kwa chuki waliokuwa nao dhidi yake, wakaona sasa ndoto ikitimia tutapata aibu, bora tumuue. Kwa wakakusudia kumuua, wakaenda wakamtupa kwenye shimo. Baadaye wakaona fedha zinakuja, wakasema huyu tutapata hasara tukimwacha kafa bure tu, tuuze tupate fedha. Kwa hiyo wakamtoa kwenye shimo tena, wakaenda wakapiga bei, wakamuuza. Waishmaeli wakamchukua wakaenda kumuuza nao kule Misri. Akanunuliwa kule Misri, akaishi Misri. Lakini kwa ufupi, kule Misri Mungu alimuinua. Akashtukia zile ndoto Mungu alikuwa anampa zamani zikatimia. Akawa mtawala mkubwa mwenye madaraka makubwa sana kule Misri, mtu wa pili kwa madaraka kutoka kwa Farao. Mtu yule akawa na nafasi kubwa sana. Wakati wa njaa yeye ndiye anasimamia akiba zote na gara zote za mfalme. Watu wa Israeli au watu wakati huo inaitwa Kanaani, wakaja kununua chakula Misri. Hao ndugu zake wakamkuta, wao walishaamini alikufa kwa sababu ya yale mambo walimtenda na urefu wa muda ambao umeshapita, hawakuwa wanaamini kwamba wanaweza kukutana naye tena. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba unaweza kuinuka hata mahali watu wanakutakia kifo. Unaweza kubarikiwa mahali wanapokutakia kuanguka na kuharibikiwa. Unaweza kubarikiwa. Kwa hiyo wakakutana naye, na kwa sababu hafanani na matarajio yao, ilikuwa vigumu sana hata fikra yao kuja kuamini wala hata kufananisha sura kwamba aweza kuwa ni Yusufu, kwa sababu waliotenda kwa Yusufu akili yao isingewatuma kujua kwamba Yusufu waliyemtenda yale ndiye wanaweza kumkuta katika nafasi kama ile. Kwa hata kama sura wangeweza kuiona kama inafanania, bado akili ingekataa kwamba ni mtu tu anafanana naye, ni Misri tu ana sura kama ya Yusufu. Lakini wasingeweza kabisa kuhisi, wala akili isingewatuma kuhisi kwamba Yusufu anaweza kuwa ndio yuko kwenye nafasi kama hiyo. Kwa hawakumtambua kwa sababu hizo. Yawezekana sura waliiona, lakini hata hivyo matukio yaliwafanya wasiamini wala wasizikubalie akili zao kwamba huyu aweza kwa Yusufu. Kwa Yusufu yeye anawafahamu. Kwa hiyo maandiko anasema Walikuwa wameshamdanganya baba yao miaka hiyo ya nyuma kwamba Yusufu amekufa, wakaleta na nguo yake wamechanganya na damu ili wathibitishe kwamba ameliwa. Hata nguo yake unaiona kabisa imechanganyikana na damu, kuna mnyama amemrarua, amekutana naye, amemrarua, amemla. Kwa hiyo Yusufu hayuko hai, na baba akaamini wazi wazi kwamba kijana ameliwa na mnyama na hata vazi lake akalitambua kweli na Yusufu. Kwa Yusufu hayuko hai, Yusufu amekufa. Huo ni uongo waliodhani ni uongo wa milele, hakuna siku utafunuliwa. Wakauficha. Yusufu ameuza nchi za mbali, wanajua tena ni mtumwa, hakuna namna atarudi akanushe uongo. Kwa sababu hiyo walikuwa najua wamesema uongo wa milele, lakini Mungu mwaminifu akaleta njaa ya kuumbua uongo. Njaa ile ilikuwa ni mpango wa Mungu wa kuumbua uongo na kufunua kweli iliyofichwa. Ndoto ya Farao ilikuwa ni mkakati wa Mungu wa kufunua uongo ili kuumbua waongo, ili waongo wajulikane. Kwa hiyo wakaenda Misri kununua chakula wakati wa njaa, wakamkuta Yusufu. Yusufu akawaambia, ninyi wapelelezi ninyi, na wakamata na wafunga. Akawafunga kwanza siku 3, akawaambia baada ya siku 3 leteni mdogo wenu mnayesema yupo, hapo ndipo nitajua mnasema kweli. Wale wa ndugu wakaona jambo hili ni jema, akamwambia mmoja ili mlete kweli, mmoja na mwacha gerezani, atabaki gerezani hapa, ninyi mtaenda waliosalia, halafu mtamleta mdogo wenu, ndo mkija nikamwona, ndo nitajua ninyi mnasema kweli na ndugu yenu nitamfungua. Kwa hiyo wakaanza katika maneno yao hayo, wakaanza kusema sasa uovu wetu umeanza kujulikana. Wakaanza kusema damu ya ndugu yetu tuliyemtenda mabaya, tuliyemuua, sasa imeanza kutafuta na inatutafuta sasa, imeanza kutushika. Laana ya tuliyomtenda ndugu yetu imeanza kutufuatilia. Uovu wetu umekumbukwa mbele za Mungu. Wakaanza wao wenyewe kujiumbua, wanasemezana. Maana yake wamefika mahali sasa uongo hauwezi kufichwa tena. Wanaanza sasa kujadili, wanaanza kugundua Mungu yuko kwenye mchakato wa kuwaumbua kwa uongo waliosema na maovu waliyotenda, halafu wakaficha kana hawajatenda jambo lolote. Kilichotokea kwa ufupi, walienda nyumbani. Sasa hawezi kuficha. Wale wale waliosema Yusufu amekufa, wakaleta na kanzu imejaa damu, ndio wale wale walienda kusema Yusufu yu hai. Waliyemwambia kwamba Yusufu amekufa, wakamletea na kanzu ya damu, ndio wale wale tena walienda kwa mtu yule yule wakamwambia Yusufu yuko hai, Yusufu tumemwona, Yusufu ndiye amefanya hiki na hiki, Yusufu ndiye ametuma na magari haya. Kwa hiyo uongo wao walifika mahali wakaukanusha wao wenyewe. Maneno yao waliodanganya ndio kwa vinywa vile vile ndio walirudi wakasema kweli. Mtu yule yule waliyemdanganya ndio wao wenyewe kwa vinywa vile vile walienda kumwambia kwamba tulidanganya wakati ule, tulikudanganya. Naamini yale maneno yaliyoandikwa sio waliosema tu, ilibidi waseme ukweli kwamba mzee, tulikudanganya wakati ule, sisi tulifanya hiki na hiki na hiki na hiki, na Yusufu sasa yupo. Maana walijua hata wasiposema Yusufu atasema, maana Yusufu amewaagiza mleteni baba yangu. Sasa wakishamleta ni namna gani watakosa kusema? Maana hata wasiposema wanajua Yusufu atasema kilichotokea. Ilibidi waseme yote waliyotenda kwa Yusufu, walilazimika kuyasema, kwa sababu hakuna uongo unafichika milele, wala hakuna kweli ambayo inafunikwa milele. Kweli ikifunikwa ikaonekana uongo, kuna siku kweli itaonekana ni kweli. Uongo ukifichwa ukadhaniwa haupo, bado uongo utajulikana kwamba upo. Ulikuitwa kweli, kuna siku uongo utaitwa uongo, hata kama kwa wakati fulani uongo utaitwa kweli. Unataka niwaambie, kama unafikiri kuna mahali ambapo huzuni ya moyo inakupata kwa sababu kuna mambo naona kama unadanganywa, unaona kama unafichwa, wala usipate shida, wala usihangaike. Toa muda, toa subira.
Mungu atafunua katika jina la Yesu. Na kama kuna uongo wote unaficha, ni bora kuacha kuuficha tena ukaufichua kwa hiari, kwa sababu kuna wakati utakuja pasipo hiari yako uongo wako utajulikana. Na Mungu anafanya jambo hili kuwa kanuni, linatenda kazi kama kanuni. Hakuna weza kuviolate, hakuna weza kukiuka kanuni aliyoweka Mungu katika mambo ya aina hiyo. Na Mungu awabariki sana kwa ujumbe wa siku ya leo, na Mungu atupe neema ya kuendelea kuwa na ushirika naye kwa kuishi kama watu wa kweli, wala si kama watu waovu wana uongo wanaoficha uovu kwa kusema uongo. Mungu wa mbingu na nchi atubariki. Baba mwaminifu, wewe umejaa rehema nyingi. Najua kuna watu wengine ni waamini, wengine si waamini, wengine ni watu ambao kwa macho ya nje onekana wanakutumikia na wanakupenda, lakini ndani mwao kuna uovu na uongo uliofichwa, wakidhani hautadhihirika. Ninaomba Roho Mtakatifu aseme nao ili kila moja aelekezwe na Roho wako katika toba ya kweli ya kutoficha uovu wowote katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu mwema na mwaminifu, haya unayatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu, amen.